Asante kwa kuichagua Gangana Info Channel kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Hapo rafiki. Hiyo begi ndio ile dawa. Zipo zile dawa ama nini? Yes, simameni hapo, simameni hapo. Yes, simameni katikati tu hapo ya. Ehe. Karibuni sana jamani.
Asante.
Ase rafiki, mambo vipi? Mshaenda mkasafiri kwenye daladala afu mkasikia bana ama ajali imetokea bana, kulikuwa na Wamasai wawili na watu wanne. Huo msemo huo mmeshawahi kusikia?
Tushawahi kusikia.
Hiyo mnachukuliaje kwamba nyinyi sio watu ama ni nini? Ama nyinyi huu tabia yenu ndio imejifanya mbaki tu hivyo hivyo mwe tofauti na watu?
Tunachukulia kawaida tu kwa sababu ndo hivyo tushazoea, kwa sababu ndo tulivyo hata kama utani fulani, alafu ndo hata sisi wenyewe tuko tofauti kwa sababu wengi wao wamevaa hizi nguo za kawaida na sisi tunajikuwa tunajitenga na.
Like kama utani tu mnachukulia hivyo. Wale ambao wanavaa nguo za kawaida wale kama hamwamind hivi hawadumishi mila hivi eh?
Hapana, sasa hivi sio kwa tuwezi kwa mind kwa sababu mtu ana uwezo wa kujichagulia, alafu huku watu wamekuja kutafuta, kwa hiyo kila mtu ana staili yake ya kutafuta.
Na hiyo ni kutafuta maisha.
Yeah.
Ina maana huko ambapo mlipotoka maisha hayapo mpaka mmekuja Dar es Salaam ama sehemu za mijini.
Maisha popote hapo. Maisha popote hapo.
Rafiki, kwa nini umekuja tauni?
Dar es Salaam kokote maisha ipo, ila tunakuja Dar es Salaam kutokana na kuna biashara nyingi. Kuna kuuza madawa, kuna kuuza ugoro, kuna kulinda.
Ugoro pia umetoka huko ulipotoka umekuja kuleta ugoro.
Ugoro anatoa huko mpaka huko anakuja kuuza huko.
Wewe umetoka wapi?
Mimi ametoka Morogoro.
Morogoro. Okay, na wewe?
Hata mimi.
Morogoro. Arusha mmeshawahi kwenda? Kwa hiyo Arusha pia ni home kule.
Amefika kabisa, amezaliwa huko, amehamia tu huku lakini mimi amezaliwa huko.
Ah, okay. Kwani Wamasai ni wa wapi? Watu wa Tanzania, wa Kenya ama wa wapi? Ama kila sehemu kuna Wamasai?
Kila sehemu Wamasai wapo, ila chimbuko lao wametoka Somalia.
Somalia. Ah, kwa ile asili asili mnasema nyinyi mmetoka huko Somalia eh? Na huko mlikimbia nini? Vita ama ni nini?
Hatuwezi kujua kwa sababu historia na siku imesemekana kama ndo ilivyotokea Kenya, ikatokea Arusha, ndo mara ukuta Kenya wengi na Arusha wengi.
Mmekuta tu wazee kama hivyo. Sisi tumesoma ile kizamani zamani, sijui Morani nini. Nyinyi ndio kimo gani? Mnajitofautisha vipi yani?
Sisi ndio Morani.
Morani.
Sasa hivi kwa sisi ni Morani.
Hata hao wa kike.
Hawa wanaitwa Ndoye sasa hivi.
Hawa Ndoye, yani ni lika moja ila hawa wanaitwa Ndoye, sisi naitwa Morani.
Ndoi.
Ndoye.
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 Ni kwamba wasichana.
Wasichana.
Ah. Na nyinyi ni ndugu?
Eh.
Naweza kuna ndugu alafu wengine tofauti tofauti.
Au kuna mama yoyo na baba yoyo?
Hapana, hakuna. Hapa ni Ndoye na Morani tu.
Ah.
Kijana na msichana.
Ndoye unaitwa nani we?
Jina langu kabisa. Naitwa Angel.
Angel.
Yeah.
Masai anaitwa Angel? Songa ngarandati huko. Mangara yayo, ngara yai kimosa huko.
Hapana.
Unajua hilo jina kutokana na nini?
Watu siku hizi wanaingia makanisani.
Makanisani wengine wanasoma.
Kwa hiyo unakuta majina huko huko.
Ina maana huyu tokea azaliwe alikuwa anasoma tu.
Ah. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel.
Emmanuel. Bro.
Naitwa Paulo.
Na huyu yule Sara.
Sara.
Hivi kuna majina gani ya tofauti yale ya Kimasai Masai kabisa labda huko? Kama kwa wanawake nataka.
Kama mimi
Maana wanaume na wakutana nao Ole, Sini, Lengai, Ngarayai,
Wapo kwa sababu mimi kwa jina langu mimi ya ndani ndani kabisa Kimasai naitwa Lokonwa.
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 Na Angel
Sinyati.
Senyati.
Yeah, Sinyati.
Sinyati.
Yeah.
Wewe unaonyata unaitwa nani wewe? Sara.
Mimi naitwa Natajeo.
Natageo.
Natajeo.
Natajeo.
Natajewo.
Mnakumbuka nyimbo zozote za Kimasai labda mkiwa mjini hapa mnaziimba imba?
Ndio.
Hebu mtu kumbuke moja hivi. Hata moja hivi.
sasa
Iborenga imusa erindarenga uri todonyulemika egira ririwendito.
Asa mbona muitikii? Mimi nataka ile shangwe ile. Ile ngoma, weka ile collab ile.
Wewe kumbe
Ah.
Yeah baba.
unataka ile collab.
Yeah, King Music. Ile KWCB ile. Tutaka ile
Ehe.
Yalla yalla yo.
Amarai, marai.
Yalla. Ah, sasa tuongee Kiswahili. Sasa hapo mshaanza kuchanganya.
Ay, amna naambia.
Kwa hiyo wewe ulitaka kwa hiyo wewe ulitaka ile nyimbo kabisa ya Kimasai kabisa ile ambaye ya kuimba pamoja.
Ya kuimba pamoja.
Hey.
Au ni ngumu umesahau?
Ile sio kwamba tumesahau, anajua kabisa.
Hata Kidogo tu dakika moja.
Hata kidogo. Kwa hiyo nataka tupige ile nyimbo afu ndo apokee, afu ndio usikie.
Ndio ndema. Twende.
Oyo. Oyo yo la la yo.
Yeah. Ya yo ya yo ya le yo ya yo ya le yo. Oh ya yo ya yo ya yo ya le yo.
Araleyo araleyo
Ya yo ya yo ya le yo. Ora le yo ora le yo ora le yo.
Yalla yallo. Yalla yo.
Ya ya le yo. Ya ya le yo. Ora le yo ora le yo.
Hapo bado
Bana, hapo ni mimi nimeridhika. Yaani hapo mpo vizuri. Kwa hiyo hiyo ina maana yake hiyo.
Yani Ile ni nyimbo ya nyumbani kabisa, yani
inazungumzia nini labda?
hiyo ni nyumba ambayo kwenye ngoma pale ndo ile tunaingia ndo tunaanza nayo.
Yani tukiingia kwenye ngoma ndio nyumba ya kwanza.
Nyumba ya kwanza kwanza.
Mara mwisho kwenda nyumbani ni lini nyinyi?
Mimi nilikuwa ni mwezi wa jana.
Juzi juzi tu jana. Wewe unakaa miaka mingi?
Sio nyingi sana.
Sisi tunaenda na
Naenda na kurudi.
Naenda narudi, naenda narudi.
Sasa nyinyi mbona kama mabisho fulani hamjatoboa hata sikio hii?
Hatujatoboa kwa sababu unajua sasa hivi mambo yanaenda na wakati.
Kizazi kingine.
Hivi ile inadumisha mila, tamaduni imeshashindwa, nyinyi mmeshindwa nyinyi.
Tunadumisha ila hatujashindwa.
Inategemea na mila zenyewe. Kuna mila za kufuata na zingine tunaamua kuziacha.
Kwa hiyo nyinyi mmepita pita skuli kidogo eh? Mmesoma.
Tumepita kidogo.
Wapo ambao kwa miaka hii ambao hawajasoma kabisa Wamasai hao.
Wapo.
Wanakuwepo.
Wapo. Kama mimi kwanza sijasoma kabisa.
Wewe hujasoma Lakini hela unaijua vizuri tu.
hata kabisa. Je, unidanganyi bwana.
Nipita Mwenge pale unauza dawa zile dawa zako ni fake ama nini? Ni fake ama nini?
Ile inatoa kila kitu. Unataja tu ugonjwa wako na kutibu.
Na wateja wenu sasa ni wakina nani? Wakina mama, wakina baba ama vijana?
Wote, lakini asilimia sana kina mama.
Wakina mama. Na dawa wanaumwa na nini sana sana?
Wanataja magonjwa mengi. Mwingine anakuja anasema nataka kutoa mimba. Anampa. Sasa anaogopa kwenda hospitali.
Hizo za kutoa mimba pia zipo.
Kama umeshaharibu wewe sema.
kama Upepo.
Inadondoka tu.
Sasa hiyo mtakuja kukamatwa, mtafungwa, mnaua. Sasa unachangia kuua,
Tukamatwe kwa sababu mbona hata hospitali ipo. Mbona manesi wanatoa tu? Kwa nini wakamatwa?
Sasa wanatoa siri siri na wao
Sasa huku na anakuja lakini kwani kuna mtu anajua kwamba mimi nampa ile dawa?
Masela nini nguvu sijui za nini nini wanafuata washikaji.
Wanakuja.
Vijana kabisa ama wazee?
Anakuja anasimamisha gari anasema nataka dawa sijui ya nguvu sijui ya nini. Unampa.
Na kesho anakuja tena.
Anakaa siku kadhaa tu afa anakuja.
Kwa hiyo zile mnazoziuza ni za ukweli ama ni fake? Maana wengine wanalalamika Masai siku hizi bana kama dawa zenu fake.
Unajua kuna wengine, unajua dawa unaweza kumpa mtu haendi kutimiza kwamba, kwa sababu unaweza kumwambia kunywa siku kadhaa, siku 5, siku 4. Sasa mtu anaenda na kunywa kama dawa hospitali, kwa sababu dawa hospitali unaweza kapewa afu umalize dozi. Sasa utapona kweli? Sasa ndio kama alivyo zile, mtu anapewa anaenda kunywa siku 2 3 anaitekeleza.
Na hii dawa ya mitishamba sio sawa sana.
Anaitekeleza ama anaitelekeza?
Anaitekeleza, si ndio hiyo? Kwani si ameshaelewa
Telekeza, acha inaitwa telekeza.
Fundisha mimi ijue.
Ile kafa Manzese mazishi Sinza ile unaweza kutaja hela karaka?
Atatukana.
Je, ile ya kawaida ile katibu kata wa mkata kakataa kata kata kukata miti ya mkata.
Ukiniuliza kwa taratibu nataja, lakini ukisema niseme haraka haraka ndaharibu.
Meno yanaweza kakatika.
Hata kama hajakatika lakini si akitukana itakuwa mzuri kweli.
Itakuwa ni mbaya. Na hapa tunasikika mpaka Masaini huko.
Unaona sasa?
Yale yale yo. Sasa mimi nakuuliza swali alafu ujibu kwa Kimasai. Umesikia?
Yeah.
Nakuuliza swali ujibu kwa Kimasai. Mnawasaidiaje watu kutoka nyumbani ambao wanakuja huko napiga simu tunataka tuje Dar es Salaam?
Nje njo osho esimu enewueji neponu nelimu ajo ayieu nalo Dar es Salaam nang'amu. Nikiponu airrag ewueji nabo neng'araki orkias.
Sara mtafsiri amesemaje?
Anapiga simu, akishapiga simu mwenyewe anakuja kumpokea. Basi si atakuwa anaishi sehemu fulani na nyumba yake aliyoipanga mwenyewe, anakuja naye na naye pamoja pale, kisha anamtafutia sehemu nyingine ya kwenda. Yaani anamtafutia ile kazi ambayo amemuitia.
Na nyinyi mkija huku mnapata kazi? Maanake kazi watu wengine wakija wanaishia wanakuwa wezi nini. Nyinyi mnapata kazi moja kwa moja. Na nyinyi mnaambiana mapema bwana kwamba usije mpaka kuwe na kazi fulani, ama watu wanavamia tu.
Yeah. Unampigia mwenzako simu kwamba mimi nakuja, sina kazi. Unafikia mfano nafikia kwa huyu. Nakuja kukaa, kila kitu yeye ananihudumia nini mpaka mimi nipate Kazi.
kazi.
Nikishapata kazi na mimi namwacha, naenda kufanya kazi yangu, na mwingine atanipigia na mimi atakuja.
Kazi yako ya kwanza wakati unakuja Dar es Salaam ilikuwa ni kazi gani?
Kulinda.
Na ni lazima hiyo utamaduni wa kulinda hiyo uwepo.
Hiyo lazima ipo kwa sababu tunajua sisi watu ambao hatuogopi.
Hivi matukio ya wewe ya wizi nini, mshawahi kumwibia mali tajiri hivi labda kalala ama kasafiri hivi kuchomoa vitu mkaondoka navyo?
Kwa huku mjini? Mimi kama mimi hajawahi kufanya hivyo. Ila kwa porini Mang'ati nishawahi kumshika, nikamdondosha chini, nikamkata, nikachukua ng'ombe.
Kumwibia, Hiyo kula nyama mbichi ni kitu cha kawaida kwenu?
Kitu cha kawaida.
Mpaka kesho ipo. Hiyo mpaka kesho ipo.
Mpaka kesho hiyo.
Yaani hiyo haishi.
Hiyo mila haipotei.
Kaka Sweet Mwinyi anatuaga kule. Hiyo mila haipotei. Mnaweza mkafahamu mpo wangapi mjini hapa?
Hatuwezi kuwafahamu.
Hatuwezi kujua.
Hamwezi kujua eh? Lakini mnafahamu wengine washikaji wanasuka nini pale kati Ilala pale?
So
Mnatembeleana ile.
Sisi Wamasai wote yani sasa kama ndugu. Hata wa Arusha mimi kama Masai nikimkuta tu naweza katukuta katufa, usijue huyu wa wapi huyu wa wapi.
Of course kama Wachina vile.
Tukikutana sisi nikiwa na shida hata kama hatujawahi kuonana, wanamuelekeza kwamba nina shida hii, sina sio nimeshuka.
Na kwa hiyo mnasaidiana zile.
Na tunasaidiana sana.
Bila choyo bila nini.
Hatuna hiyo. Yaani sisi huku popote yote ni ndugu yako.
Tunafahamu kwamba kuna kwa mfano kama Wachaga, wa Kibosho, wa Mang'ati, sijui wa Kibosho, wa Machame, wa Rombo, wa Masai, mbona tusikii hizo wa nini wa nini wa nini?
Wapo.
Ipi?
Kweli, hebu nitajie tofauti tofauti wa Masai. Wachaga kuna wa Kibosho, wa Rombo sijui, wa Machame na wengine wengine.
Kwa hiyo, Na
Sasa nyinyi yani hatuwezi kuwacategorize.
Sisi tupo.
Wapo.
Kuna Masai wa Arusha anaitwa Ngarenaro.
Larusi.
Ngarenaro kwa kina Dogo Janja.
Larusa.
Au ndio anaitwa Larusa.
Okay.
Ukishatoka Arusha unakuja
Ralose.
Larusa.
Tanga. Kuna Wamasai. Ukishatoka Tanga ndio unakuja maeneo ya Chalinze, Morogoro hiyo.
Aha. Tamaduni sasa zile hamzimisi kuchunga nini huku da mnafanyaje? Hamisi vitu vya nyumbani, vyakula nini?
Kwa vyakula tunamisi. Tunamisi sana sasa kama maziwa huwa tunamisi sana.
Lakini huku si hapa maziwa ya unga yale nini?
Maziwa ya tofauti kwa sababu kama maziwa ya ng'ombe ya kisasa ni tofauti na kienyeji nilozoeana nayo, ni mepesi.
Maziwa ya bandia huku.
Alafu hayana ladha kama ile nilozoea.
Hana ladha.
Kwa hiyo inabidi mwende nyumbani ile. Mkale afu narudi tena. Ndio.
Lazima.
Unakaa labda ndani ya mwaka mmoja au miaka miwili au miezi kadhaa, unaenda nyumbani unakaa siku kadhaa. Kwa hiyo ina maana ile mila hatuwezi tukaacha.
Enjoy ulivyokuja Dar ama sasa hivi unafanya kazi gani? Maana hao walinzi wa Masai kiko walinzi wapo?
Hamna.
Hiyo hamna. Oh, mnafanya kazi gani sana sana?
Mimi nipo nasoma tuition.
Tuition.
Yeah.
Unasomea nini?
Tuition tu nasoma kawaida.
Kama history, geography, nini nini?
Yeah.
Umemaliza form 4 ama ndo uko form ngapi?
Nipo form 3.
Uko form 3. Nasikia Wamasai mnakuwa kichwa sana shuleni na akili sana. Hiyo ni kwamba nimerisi ama ni usongo mwingi sana ama ni nini?
Sijajua, ila kwa mimi
Wewe lakini unazo akili ama hauna akili?
kawaida.
Kwa hiyo wewe ni kilaza wewe, uelewe.
Hapana. Hamna, ila kwenye mitihani unachoka nafasi nzuri. Sijai kufeli kivile, yatokeaga tu labda, ila sijai kufeli ile ambayo.
Kwenye mitihani pale watu wanasali zile nini pale kumwomba Mungu. Wewe unaomba Mungu yupi, wa Kimasai ama nini ili ufanye vizuri?
Hapana, naomba tu Mungu kama kawaida kwa sababu mimi ni Mkristo, kwa sababu kwa hiyo mimi natumia imani yangu ya Kristo.
Tuition hivi wakaka wa mjini hivi hawakusumbui hivi. Hiyo mama yoyo, hiyo ni nini? Yale yale.
Hiyo ni kawaida.
Na wewe unakubali?
Hapana.
Lazima asumbue, si mtoto wa kike. Sasa je?
Hivi ili mtoto wa kike asikusumbue ufanye nini Masai?
Si.
Asikusumbue.
Kwa nini kusumbuliwa?
Ufanye nini? Dawa za nini hizo hamna za kutokusumbuliwa? Hapo mnadanganya tu hapo, mnaweza mkamwambia.
Hiyo ni uongo, hamna. Hamna.
Hivi mnaenda klabu, majukwaa, wasanii wale bongo kushangilia, hizo zipo?
Kwa nyumbani huko? Au kwa huko?
Huko nyumbani kwenu kuna wasanii fresh.
Wasanii sio wako huko.
Sasa huko ni mnaenda klabu hizo?
Hatuendi.
Hatuendi.
Kwa nini?
Hatuna mazoea.
Hamna mazoea. Na nyinyi hamtaki kujichanganya labda kujua.
Atapotea, kujichanganya atapotea. Atasahau kabisa hata ndugu yako.
Mnazijua timu za mpira labda?
Yeah,
Kama nini na nini? Azam, Yanga, Simba, nini nini?
Tunajua Azam, Simba.
Wewe unashabikia timu gani wewe?
Simba.
Wewe Simba. Na wewe?
Mimi Simba.
Au kwa sababu na wewe?
Hapana.
Huyu hapana.
Sio mshabiki.
Sara?
Yanga.
Wewe Yanga. Nijua basi wote Simba inabidi kwa sababu labda unyama unyama nini. Tupo na Wamasai, alafu mimi mwenyewe nimekula Kimasai. Leo Hussein Pambagali kama nimekupiga chini kidogo hivi. Kama nini weka mzigo dukani huo. Kwa hiyo hamjui hata wasanii wa Bongo mnawajua?
Tunawajua.
Kama msanii gani mnamjua?
Kama ile kundi lililotoka hapa la King Music.
King Music. Alikiba mnamjua?
Namjua mfano.
Na wengineo labda ukiacha mbali King Music.
Najua kuna Diamond. Wengi wao.
Na zipo baadhi ya nyimbo ambazo mnazipenda penda hivi.
Ya kibongo? Sasa upige tusikilize.
Hizi ambazo kabla hujazisikiliza hivi. Au unataka nipige wimbo gani hivi usikilize upende?
Hapo nipigie Darubini Kali ya Afande Sele.
Oh, unataka kuona mbali wewe. Kwa sababu ametoka Moro nini alafu ndo ile unataka maana nini asikike, si ndio? Wewe unaweza kuimba hiyo ya Darubini Kali?
Naweza kidogo.
Kidogo.
Mwanzoni.
Nini ambacho labda mnapenda labda hata serikali hivi wasaidie jamii ya Kimasai, kwa sababu nyinyi ni watu wachache ambao bado mnaendeleza na tamaduni zenu. Nini ambacho changamoto sana sana?
Changamoto hazikosekani. Changamoto zipo na tunapambana nazo.
Kama changamoto gani hivi? Labda kwanza vitambulisho vile vya umachinga nyinyi mshatafuta?
Hatujatafuta.
Kwa nini sasa hamjatafuta vya umachinga? Na nyinyi mnafanya nyinyi sio machinga? Biashara yenu inawekwa katika kifungu gani ile?
Biashara ndio inapeleka kwenye machinga.
Ile inakaa kule kule kwa sababu ni watu wa chini ambao sikiki ile.
Wana ubaguzi wa Dar es Salaam kwa sababu wakija kwenye kutoa kitambulisho sisi hatuandiki.
Hamwandikwi kwa sababu nyinyi ni Wamasai.
Sijui kwa nini.
Ndio ile ile tamaduni nasema mtu Masai. Naendelea.
Nasikia mtu na Masai.
Sasa tunasikia eti nyinyi hamfi nyinyi. Hatujawahi kuona msiba. Msiba wa Kimasai hatujawahi kuona bwana, hapo kwa jirani pana msiba wa Masai amekufa.
Anakufa bwana, anakufa bai wengi hapa Dar es Salaam.
Mbona sasa mkusanyiki ile yale hii ya kulia mlia muonekane?
Tunakusanyika.
Tatizo huku sisi mtu akifa
Huwa tunamchukua tunamsafirisha, tunakaa, tunaitana karibu kama wote tunakaa.
anapelekwa nyumbani. Tunaitana tu.
Na harusi je?
Harusi sisi tunafunga ile kimila.
Kimila.
Nyumbani na naweka kwenye boma, mwanamke mwanaume anakuja.
Na ni lazima muone wa Masai kwa Masai yenyewe. Labda kama uko mjini umekutana na binti mwingine hivi mmependana, unaweza ukampeleka nyumbani akakubalika.
Naweza kupeleka.
Na mkafunga hiyo ndoa kabisa. Vyakula huku mnakula chipsi?
Tunakula.
Chipsi ni tamu kuliko nyama?
Hapana.
Nyama ni zaidi.
Nyama ni zaidi.
Kwa mfano unamuona mtu anakuja na bastola na mkuki, unamkimbia nani? Kati mwenye mkuki na mtu mwenye bunduki bastola, unamkimbia nani?
Labda niwahi. Aniwahi kupiga. Lakini akichelewa mimi namaliza.
Mkuki na bastola unaogopa nini?
Nategemeana. Huyo aliyeshika mkuki ni mtu wa design. Kuna mtu akishika mkuki hivi bora hata mtu wa bastola kwa sababu paa unakufa.
Mnamjua rais wa Tanzania anaitwa nani?
Joseph Pombe Magufuli.
Ndio rais wa Tanzania eh?
Si ndio Tanzania hii tu.
Okay. Huyo sio wa Kenya Yeah.
huyu? Si huyu wa Chato? Nafikiri iko Tanzania mitaa ya Mwanza Mwanza.
Chato kwani iko wapi? Iko Tanzania Okay. Mbona amli mawigi nini kama masista du wengine vimini, mnakuja na mashuka shuka yenu mnatembea. Angel vipi upo mjini na tuition unaenda hivyo hivyo?
Hapana.
Kwa hiyo tuition inabidi ule suruali kidogo hivi.
Navaa tu kawaida kiraia.
Sketi nini?
Yeah.
Okay.
Na mitindo ya nywele nyinyi ni kusuka na kukata tu hivyo eh?
Kuna wengine utakuta wananyoa mitindo ya kawaida, mitindo ya mijini mjini hapa.
Mawigi nini wanapigwa?
Wanavaa.
Lakini nyumbani mwanamke anakula upara.
Kwa huku anafanya hivi, lakini nyumbani
anapiga upara. Na mwanaume naye anafanyaje?
Mwanaume anasuka.
Anasuka nywele.
Anakuwa kama huyu hapo.
Kama hiyo hapo.
Kama hii kwanza hiki kidude cha hapa juu kinaitwaje? Mimi nimetinga tu hapa hata sielewi hiki.
Hiyo inaitwa kisinga.
Kasinga. Na hii inasaidia nini? Ama ni urembo tu?
Hiyo ni urembo.
Urembo. Lakini wewe umefunga funga tu, hauna nywele ulizobanisha.
Mimi sina nywele. Kwa hiyo mimi ningekuwa mwanamke kama Masai eh?
Ungekuwa mwanaume.
Sasa mbona kama nywele ile
Wewe ungekuwa mwanamke.
Ile ungevua ungekuwa
Lakini mimi ni mwanaume, mnafahamu eh? Okay, naomba mjitathmini vizuri sana. Msiletee mambo yenu. Sasa tamaduni mnazifanyaje kwa Dar es Salaam? Mnakutana ile kucheza, kuimba zile nini, mnafanyaje? Kama mmemisi, hamna hata visherehe vidogo vidogo, lazima mnaenda tu nyumbani.
Huko hamna, lakini huwa tukikutana kama tuko wengi wengi sehemu za bichi bichi huku unaweza tukakutana bichi wengi wengi tukaimba imba.
Mnarukaruka ile.
Rukaruka.
Teknolojia ya sasa, mawasiliano nini, simu nyumbani kule zipo, mkipiga zile zinasikika huko.
Simu zinasikika vizuri.
Sehemu nyingi sana. Na ni kweli kwamba hamli wanyama pori?
Wanyama pori. Tunakula wanyama pori kwa sababu kuna wanyama tu wale.
Kama nini?
Kama hivi vidogo dogo visungura.
Vinyama vidogo vidogo hamli.
Visungura. Baharini ndo hatuli kabisa hata moja.
Yaani mpaka leo mpo town hamli hata samaki wana.
Je, ile mbofu mbofu.
Acheni mambo yenu nyinyi. Nyinyi mnazingua samaki hivi, hamjakutana na mjanja kwenye chips akawachomekea?
Hamna.
Ananuka.
Ile na harufu.
Usara vipi huyu? Anajua utamu wa samaki huyu. Ananuka.
Samaki hata ukiweka chombo ile umetumia leo kimejaa baadaye ugali chakula anajua.
Hapo naona tunapika siku mbili lakini macho haifi.
Na kwenye kusuka hivi nasikia nyinyi mnaharibu sana ndoa za watu.
Kwa nini tunafanyaje?
Wadada wa watu mnawachukua nyinyi
Wanatupenda. Sio kwamba tunawachukua sisi.
Kwa hiyo ukidondoka naye unadondoka naye. Ama wewe uogopi kwamba hii ni mali ya mtu? Sio vizuri
Unajua anakujaje? Anapewa hela nyumbani na mume wake aje asuke. Anamkuta Mmasai. Anamuuliza shilingi ngapi, anaambiwa 50,000 au 100,000. Anamwambia mimi ni 20,000. Sawa. 20,000 nakupa afu nakupeleka. Sasa hiyo kupeleka ni nini? Ndio nimekuuliza sasa wewe, hiyo kupeleka ni nini?
Kwa hiyo wewe umejua lakini sasa hivi.
Sasa mtu anakuambia ni 20,000.
Na ushawapeleka sana. Na ushakubali sana kupeleka.
Yeah, bye sasa wanakuja wasuri wasuri. Sasa nafanyaje?
Wewe haujaoa?
Nimeoa.
Umeoa. Mke wako yuko nyumbani huko ama yuko hapa hapa Dar es Salaam?
Mimi haendi bila mwanamke kwa sababu sitaki nidanganywe.
Kwa hiyo upo naye huko.
Niko naye.
Na huku wapo Masai ambao wamejenga huku da ama huku mnapanga tu alafu mnajenga nyumbani huko?
Kuna wengine asilimia sana wamepanga.
Okay. Asilimia nyingi watu wamepanga.
Ila wapo waliojenga.
Unataka kuwa nani Angel? Na hicho ambacho unasomea na ndoto yako ni nini mbele?
Mwalimu.
Unataka kuwa mwalimu. Ukafundishe nyumbani kule?
Popote.
Popote. Lakini hiyo ndio ndoto yako hiyo. Natamani sana kuwa mwalimu.
Yeah.
Okay. Na ile ama wewe ni mfanya biashara tu? Unafanya biashara. Wewe unafanya biashara gani?
Nauzauza tu nguo za Kimasai.
Nguo za Kimasai? Kama hizo ambazo umevaa. Macheni cheni nini na sasa hivi kuna teknolojia watu wanakula macheni ya dhahabu yale, nyinyi mnaleta mambo yenu haya kiasili asili na kuwaje?
Wapo Wamasai ambao wanataka.
Hiyo. Na watu wa kawaida nao pia wanavaa.
Yetu ya West.
Hizo hapa ndo za
Eba tuzungumzie tatizo la ukimwi na tamaduni yenu ya kukita mkuki. Mmeathirika kiasi gani na tatizo lile la ukimwi? Maana nasikia mtu akifa shemeji sijui nakita mkuki. Hizo nini?
Hizo tamaduni zilikuwepo. Lakini karne hii tunazaliwa sisi, hata sisi tulizikuta tu kwamba bwana zamani watu walikuwa wakiweka mkuki. Lakini hizo tamaduni kwa miaka hii ya sasa hivi tulizikuta hata sisi zenyewe kama historia ilikuwepo.
Yaani tumesoma kwenye historia yani.
Wewe ungekubali kama ingekuwa hivyo?
Mimi nakubali.
Kweli sijajua.
Si nimekuta?
Mimi nakubali. Ile mila ya mkuki hatujaikuta. Ila mila bado ipo. Sawa. Mfano mimi nimekuja nyumbani kwangu, nimemkuta huyu kalala ndani. Siwezi kumwamsha. Namwacha alale.
Alafu unaendelea.
Mimi namwamsha mke wangu. Analetea maji ya kuoga, namuuliza huyu analala ndani nani fulani. Namba chakula ipo Huyu analala kashakula, kala au hajakula, naamsha tunakuja kula, yeye anaendelea kulala ndani, mimi naondoka. Namwacha alale.
Lakini kulala kwa hiyo sio kwamba kama mnavyofikiria, yani kawaida. Amelala kwa sababu katoka mbali. Katoka mbali usiku. Usiku umemkuta yani usiku kama saa 6 akasema bwana niende kwa nani? Kwa mwanaume mwenzangu kwa sababu nilikaa hiyo moja. Au kwa mfano Kolianga naye mwenyewe Kolianga yule mbaba naye
Kolianga ndo nini?
Nilika yani hiyo ndio lika.
Unajua si marika, kila rika lina jina.
Okay.
Kila rika lina jina lake.
Kuna hiyo haraka haraka ni nini?
Na miaka yake
Kuna Kolianga, kuna Landes, kuna Makaa.
Ndo nazidi kukua hivyo.
Wale kutoka Kolianga kuja chini unakutana na Nyangulo.
Okay. Nasikia Wamasai mna ng'ombe wengi sana ila nasikia nyinyi mnaishi kimaskini maskini. Hilo nalo likoje?
Hiyo ipo.
Kwa nini sasa? Ni sifa tu unakuwa na ng'ombe afu unaishi maisha shida?
Sio sifa. Unajua hiyo ni zamani lakini sio kama sasa hivi. Kwa sababu kipindi cha nyuma miaka ndogo tu zilizopita.
Miaka ndogo hiyo.
Sio nyingi sana.
Ama miaka michache.
Michache sana.
Okay.
Mtu Masai alikuwa anadhamini ng'ombe kulikoni
binadamu.
Kila kitu. Yaani ng'ombe
anaweza kaua mtu kwa sababu ya ng'ombe.
Sio anaweza anakuua, sio anaweza. Anakuua.
Hata mtoto wake.
Yehe, hata mama yake aliyomzaa.
Lakini sasa imekuwa vice versa.
Sasa hivi kidogo anaachia achia.
Mnafahamu kuna viongozi mbalimbali wa jamii yenu wapo katika position kubwa serikalini. Mnafahamu? Mnafahamu kama hapo hata kama msipofahamu.
Tunafahamu.
Mnapata hamasa gani Angel na Sara?
Najisikia tu vizuri kwa sababu ndio hivyo.
Hauna mpango siku kuwa rais wa Tanzania hivi?
Mimi? Sijui labda itokee lakini mimi bado.
Wewe bado?
Labda itokee.
Ikitokea nini?
Ikitokea fresh.
Masai wanasema fresh. Bana, dakika zetu zimekwenda sana. Tunashukuru sana kwa hichi ambacho at least tumeongea na nyinyi leo kwa muda huo mchache. Tunajua mambo yalikuwa mengi lakini hatuna namna. Sisi tunashukuru. Na nini labda mnataka kusema cha mwisho hivi?
Hatuna kingine.
Huyo mbona amekumbuka kwao? Mbona kama umelala Umekumbuka wewe nyumbani?
nyumbani?
Hauna cha kuambia kitu. Wateja wako vipi? Unapatikana wapi? Unauza wapi vitu vyako?
Mwenge.
Mwenge eh?
Yeah. Shanga, dawa.
Instagram. Instagram upo Instagram?
Hapana.
Wewe Yero. Instagram unakujua kwanza? Ushai kwenda Instagram?
Mimi kwanza hajui.
Hauja kufika Instagram? Wewe ushakwenda Instagram?
Iko nchi gani?
Lakini mnatumia WhatsApp. WhatsApp mnatumia?
Hatujui ni nani.
Hamjui.
Hatujui ni nani.
Basi sasa nipeni tano tena mpaka tena siku nyingine. Tunamalizia na hii.
Ni kitu najivunia Masai.
Aya, yalla ya yo. Mnamkumbuka lakini Mr. Boy?
Nakumbuka.
Kweli? Mbona Masai wengine sasa hivi watu wasikii wakali wakali kama hivi? Ni tatizo.
Watu lakini ndio hivyo nani hawapati chance.
Hawapati chance eh. Lakini wapo ambao wana rap nini? Wewe kwa msanii ungeweza kurap eh?
Vizuri.
Aende familia.
Au una rap?
Hapana.
Kila siku ni musa. Mimi mpaka wa leo bado kamata pesa na kasi ninafanya ni ya kulinda fitasa. Sipati maziwa nyama kiloriti imekosa na kula maraki na ukali ngumu kumesa. Saridalama watu nasheka vile naishi.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.